Kwa nini usamehe? Unasamehe kwa sababu ya upendo, unasamehe kwa sababu ya kumpenda mtu. Upendo ulioko ndani yako ndio unaosababisha wewe umsamehe. Tunaona Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu. Mtu baki ambaye haukufanya chochote mbele za Mungu, haukutoa chochote mbele za Mungu, lakini Mungu yeye alitusamehe pamoja na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Atren Sephania. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninaabudu katika kanisa la Pentekoste Motomoto. Mahali ni Boko Chama, nipo chini ya Askofu Dr. Eliasafi Mathayo. Mpendwa mtazamaji unayenitazama, nimependa kushiriki na wewe somo linalohusu kusamehe. Najua unajua maana ya kusamehe, umesikia, umeshafundishwa, lakini na mimi nimependa kushare na wewe jioni hii ya kwamba kusamehe ni kuachilia, kufuta, kuto kuhesabu hatia ya kile ulichofanyiwa. Tunapozungumza msamaha, ni hali ya kufuta makosa yote yale ulioumizwa ndani ya moyo wako, ndani ya maisha unayoishi, kwenye mapito watu wamekukosea, wameujeruhi moyo wako, ni kufuta kabisa, kuto kukumbuka yale makosa uliofanyiwa. Ukiingia katika maandiko matakatifu ya neno la Mungu, ninaomba tusome. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza na mstari wa 9, maandiko yanasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Biblia inasema tunapoungama dhambi zetu, makosa yetu, Mungu wetu ni mwaminifu, yeye husamehe na yeye hufuta maovu yetu, udhalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo, kama Mungu yeye husamehe maovu yetu, udhalimu wetu, ndivyo na sisi tunafundishwa kusamehe watu waliotukosea, waliotukwaza. Tunapaswa kusamehe, maana msamaha mwanzilishi kabisa ni Yesu mwenyewe. Yeye anatusamehe, hivyo na sisi tunapaswa kusamehe watu wanaotukosea, tunapaswa kusamehe watu waliotuumiza, waliotukosea. Na kusamehe huku ni kufuta pasipo kukumbuka yale yote uliyofanyiwa. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, 14, 15 anasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba wenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Tunaona maneno ya Mungu yanavyozidi kutukumbusha, yanavyozidi kutuelekeza ya kwamba kama sisi hatutasamehe waliotukosea, kama sisi hatutasamehe waliotukwaza, na Baba yetu wa mbinguni kamwe hawezi kutusamehe. Kwa tukiwasamehe watu makosa yao wanaotukosea, basi na Mungu wetu wa mbinguni anatusamehe kabisa. Kwa hiyo mwanzilishi ni Mungu, kama nilivyosema awali ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwanzilishi, ndio mwanzo wa kuachilia msamaha juu yetu. Ndio maana aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, ili tupate neema, ili tupate utakaso, ili tupate kibali cha kupatanishwa na yeye. Hivyo na sisi kama watoto wa Mungu, na sisi kama wana wa Mungu tulio katika safari ya kwenda mbinguni, tunapaswa kusamehe kama Biblia inavyotufundisha, kama maneno ya Mungu yanavyotuelekeza. Watu wengi wamekuwa Kikwazo cha kutokusamehe. Anakwambia amesamehe ila hajakusahau, lakini Biblia haitufundishi hivyo. Maanake ukiona ndani yako unamsamehe mtu na unakumbuka kile alichokufanyia, maanake bado una tatizo la kutokusamehe, na hiyo inaweza ikakusababisha wewe usiurithi ufalme wa Mungu, kwa sababu ukihesabu hatia, basi jua ya kwamba Mungu mwenyewe atakuhesabia hukumu. Ukiachilia msamaha, basi jua ya kwamba Mungu naye atakusamehe sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 5 anasema hivi: nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nilisema nitakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotevu wa dhambi zangu. Katika kusamehe, Yesu alikomboa katika mshahara wa dhambi. Tunavyozungumzia mshahara wa dhambi, maanake ni malipo ambayo mtu anatakiwa ayapokee kulingana na kile kitu alichokifanya. Kwa hiyo agizo la Mungu na neno la Mungu linatukumbusha hasa kuhusu kusamehe. Wakristo wengi tunatembea kwa mazoea. Wakristo wengi tunashindwa kupokea vitu kwa sababu ya kuto kusamehe na kuachilia. Ninasisitiza hapa kwa sababu tunaziona changamoto nyingi. Unaweza ukakutana na muujiza, ukapishana na muujiza wako kwa sababu ya kosa dogo tu la kutokusamehe. Watu wengi wanashindwa kupokea miujiza yao au majibu yao kutoka kwa Bwana kwa sababu mioyo yao imebeba watu. Wanasema wamesamehe, lakini akimuona yule mtu aliyemkosea anakumbuka kile alichofanyiwa. Ukiona ndani yako unakumbuka kosa ulilofanyiwa, unamkumbuka mtu aliyekukosea, maanake haujasamehe bado. Na hiyo ni shida inayokumba watu wengi, wanashindwa kupokea majibu kutoka kwa Mungu kwa sababu kutokusamehe tayari amewekwa, kimekuwa ni kizuizi na kikwazo mbele za Mungu, kwa sababu unahesabia hatia ya mtu. Lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba sisi tukisamehe wale wanaotukosea, wanaotuudhi, ndivyo Baba yetu wa mbinguni anatusamehe sisi. Nimesema habari ya kusamehe ni kufuta makosa, ni kuachilia, kuto kukumbuka yale tena uliyotendewa, kuto kukumbuka yale uliyokosewa. Msamaha halisi huambatana na kuachilia, na kuachilia maana yake ni kuto kuhesabu kabisa. Tena tutazungumza kwa uchache, tuangalie namna au kwa nini watu tunapaswa kuwasamehe au ni sababu zipi zinazotupelekea sisi kama wana wa Mungu tusamehe. Kwa nini tusamehe? Au ni sababu zipi zinazotupelekea sisi kama watu tunaosafiri kwenda katika safari ya kwenda mbinguni, kwa nini tusamehe? Zipo sababu chache ambazo ninaweza kushare na wewe. Tunasamehe kwa sababu kusamehe ni agizo la Mungu mwenyewe. Kwa nini tusamehe? Tunasamehe kwa sababu ni agizo la Mungu mwenyewe ambalo ametukumbusha sisi kama watoto tunaosafiri katika safari ya kwenda mbinguni. Ukisoma katika Mathayo sura ya 6:14-15 anasema usipowasamehe watu makosa yao, Mungu wa mbinguni hata kusamehe pia, hata ujione wewe ni mtakatifu kiasi gani, hauwezi kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tunasamehe watu makosa kwa sababu Mungu mwenyewe anatusii sisi tusamehe, na ni agizo la Mungu mwenyewe. Kama watoto wa Mungu tuliookoka, tuliokombolewa, ambao tumeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa kusamehe. Ni agizo la Mungu, ametuagiza ya kwamba watu wanaotukosea tuwasamehe.
Tusijihesabie haki, tusijihesabie utakatifu. Tukijihesabia utakatifu, tukijihesabia haki, tutashindwa kutii neno la Mungu. Tukijihesabia sisi ni watu wenye hatia, tunamkosea Mungu, tutakuwa na ule umoyo wa unyenyekevu wa kushuka mbele za Mungu na kusamehe watu makosa yao wanaotukosea. Lakini kusamehe ni sheria ya rohoni, ni lazima kwa wewe uliye mteule katika safari ya kwenda mbinguni. Ni jambo la kiroho, linatufundisha, linatukumbusha. Hivyo tunapaswa kutembea sawasawa na neno la Mungu linavyotukumbusha. Maana hii ni agizo ya Mungu mwenyewe ya kwamba tusamehe watu wanaotukosea. Maanake usiposamehe mtu, wewe huna tofauti na mtu muuaji, huna tofauti na mtu ambaye hamjui Mungu, huna tofauti na mtu ambaye hajui neno la Mungu. Maana yeye asiyejua neno la Mungu, kusamehe ndani kwake ni kugumu. Yeye atahesabia kisasi, atahesabia hatia ya mtu aliyemuumiza, atahesabia hatia kwa mtu aliyemjeruhi. Sasa sisi ni watu ambao tayari tumeshapata neema ya Mungu mwenyewe, hivyo tunapaswa kusamehe na kuachilia, maana hilo ni agizo la Mungu na ni sheria ya Mungu. Kama msafiri uliye katika safari ya kwenda mbinguni, unapaswa kusamehe na kuachilia. Kisamehe, kuachilia, basi ni rahisi kuurithi ufalme wa Mungu. Tunaposamehe watu makosa yao, kunatuweka karibu na Mungu, kunatuweka karibu na Mungu. Maana yake neno la Mungu kwanza litakuwa ndani yako, litakukumbusha yale yakupasayo kutenda na yale ambayo hayakupasi wewe kuyatenda katika maisha haya tunayoishi. Lakini ukisoma katika Yohana wa kwanza sura ile ya 3:15, neno la Mungu linasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa chini yake. Neno la Mungu halisi linazidi kutuelekeza, linazidi kutufunulia namna gani tunapaswa kusamehe. Yohana anakumbusha ya kwamba kila anayemchukia ndugu yake, ndugu sio ndugu yule uliyezaliwa tumbo moja, anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni jirani yako, huyo ni ndugu yako. Kama sisi safari, wana wa safari ya kwenda mbinguni, tunapaswa kuwa samehe watu, kwa sababu Biblia inasema ukimchukia ndugu yako, rafiki yako, huna tofauti na mtu muuaji. Maana chuki ikiwa ndani yako, unaweza kumnenea mabaya, unaweza hata kumuua, unaweza kumtafutia hata watu wamjeruhi. Maana kwanza usiposamehe, adui anapata upenyo ndani yako, shetani anapata mlango ndani yako, na akipata upenyo tu tayari neno la Mungu ndani yako halitakuwepo kwa sababu ya kuto kusamehe. Lakini pia tunasamehe kwa sababu ya kumpenda mtu. Kwa nini usamehe? Unasamehe kwa sababu ya upendo, unasamehe kwa sababu ya kumpenda mtu. Upendo ulioko ndani yako ndio unaosababisha wewe umsamehe. Tunaona Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya maovu yetu. Mtu baki ambaye haukufanya chochote mbele za Mungu, haukutoa chochote mbele za Mungu, lakini Mungu yeye alitusamehe pamoja na dhambi zetu. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi. Dhambi ni kutokusamehe pia, hiyo ni dhambi, sio kuua tu. Kutokusamehe yenyewe ni dhambi, maana ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo tunasamehe kwa sababu ya upendo kati ya rafiki yako, ndugu yako, jirani yako. Ukisoma katika Petro wa kwanza anasema sura ile ya 4 ya 8 anasema mtu mwenye upendo kwa watu wote ni rahisi kusamehe, Asijinajisi kwa kushindwa kusamehe. Kwa hiyo upendo unatufanya tusijinajisi. Tunavyozungumza habari ya kujinajisi ni kujiwekea uchafu au vizuizi ambacho kinakuwa ni kizuio cha wewe kuto kufika kwenye nafasi ya kutokusamehe. Kwa hiyo kusamehe huku ni kwa sababu ya upendo. Biblia imesisitiza kwa habari ya upendo, upendano na ndugu na udumu. Na hauwezi kumpenda ndugu yako, rafiki yako, jirani yako kama haujamsamehe. Maana yake asili ya kusamehe, maana yake unampenda mtu na kuna mahali unatamani huyo mtu ufike naye.